Matatizo yote yanayotokea. Naenda kutengeneza na kusuluhisha na kusonsora vitu vyote, mambo yanakuwa mlua kabisa.
Mzee wangu Mzee Kiguru, kwani ulipitia njia gani? Maana kilichotokea pale hata mimi sikuelewa. Nimejikuta tu nakimbia. Ndio maana nakuuliza ulipitia njia gani? Maana umechelewa sana kufika.
Koma we, unajitoa switch eti unajizima data. Umeniona mimi nikikimbia muda gani? Wakati nimekushuhudia kwa macho yangu umepasuka pwa.
Mkuu, unazeka vibaya sana Mzee Kiguru. Nani alipasuka? Hicho ni kimacho tu. Halafu mkuu, mi naona ile swala tuachane nalo tu kabisa, kufuatilia huyu mtoto eh? Maana ipo siku atakuja niue mimi. Mkuu, mimi nakutana na mambo majaribu mengi.
We, nisikilize kwa makini. In this world hakunaga mchawi moga. You understand? Hapa kuna kanamna tukamchezo tumechezewa. Sasa kuna sehemu takuagiza. Mimi wa mambo yangu yakiwa ndivyo sivyo, huwa naenda kuzikwa. Kuna rafiki yangu kipenzi, jamaa yangu anaitwa Mganga Kisute, Kisute wa Kisute, huwa ananisaidia. Sasa itabidi uende huko.
Da mkuu, lakini nafanya tu kwa ajili yako. Sawa, mimi nitaenda, lakini ingekuwa mimi kazi nafanya peke yangu ningeachana nayo kabisa. Da
We kijana, mbona mbishi kama wa masika? Yaani tu mvua inanyesha unataka uende, mvua inanyesha unataka uende. Hem, kwenda huko. Go. Mchawi gani moga? Hakuna mchawi moga duniani. Go. Andunje, nimekuleta katika maeneo haya, tupo wawili tu, hakuna mwingine anayetuona. Na lengo la kukuleta hapa, kuna kazi nataka nikupe Andunje. Najua watu wafupi kama wewe wana akili sana, tena wanafanya kazi kwa uweledi mkubwa na kwa ufanisi kabisa. Ndio maana nataka nikupe hiyo kazi wewe ukaifanye. Si unanielewa Ndunje?
Hii aliyopa mgukubya masalo. Acha.
Sio unanisifia sifia tu. Je, ni kazi gani?
Ng'ora, ng'ora, ng'ora. Andunje, ndio maana nimetangulia kukupa hela. Hiyo hela niliyokupa ni kwa ajili ya kazi ambayo nataka ukanifanyie. Kazi yenyewe nahitaji ukanitafutie maji ya maiti.
Da,
Na maji hayo yanatakiwa yawe ya maiti ya mtoto, tena wa kike. Yaliyoba mgukubya masalo.
da, kazi hiyo ni ngumu sana. Nitapata wapi hayo maji ya maiti tena ya mtoto mdogo awe wa kike?
Haya, gota gota. Andunje, wewe ni mtoto wa kiume, na siku zote watoto wa kiume ni wapambanaji. Inabidi upambane, hakuna riziki inayokuja hivi hivi bila kupambana. Kwani wewe upendi maokoto? Ndio maana nimekupa maokoto, vijisenti ujimwae mwae mwenyewe kwa raha zako, usikae kinyonge Andunje. Sikia, nimetangulia kusema wewe una akili, kwa hiyo katafute, kapambane, huwezi kushinda wewe mtoto wa kiume, sawa?
Da, sema umenisevu sana. Hapa penyewe nilikuwa apeche ya lolo. Je, maji hayo yanahitajika kama lita ngapi?
Ya gota ng'ora, nisikilize Andunje, maji yenyewe hayahitajiki kiasi kingi sana, inahitajika kidogo tu, kiduchu kama mate ya mtoto. Kwa hiyo wewe katafute utakaoyapata hayo hayo niletea Ndunje, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Nakukubali sana jembe langu, usiniangushe. Nenda. Ayo gende.
Nije rafiki yangu, mbona umechoka hivi?
Andunje, napitia mazingira magumu sana katika maisha yangu kwa sasa. Yaani matatizo nilionayo mimi naogopa kuwahadithia watu, kwa sababu nahisi labda wanaweza wakanicheka, wengine wanaweza wakaniona kama sina akili, ndio maana nabaki nayo tu. Lakini cha msingi na cha kuelewa ni kwamba mwanangu Moni ametoweka nyumbani ghafla, na hapa nilipo babake sijui yuko wapi, sijui ametoweka towekaje. Kwa unavyoniona nipo njiani naenda kwa mganga. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Gisute, yule mjukuu wa mzee Kimincha. Kwa hiyo naenda kwake, kuna matatizo kidogo tuliingia kwa Rose. Kwa hiyo najaribu kwenda kwake kuomba msamaha ili afadhali anaweza akanisaidia tatizo ambalo linanisibu. Lakini kiukweli ndugu yangu Andunje, napitia mazingira magumu na maisha magumu sana katika maisha yangu kwa sasa.
Du, pole sana rafiki yangu. Sasa sikia, mimi na mganga ni letu hili moja. Kuna kazi amenituma nikatafute maji ya maiti Nayo maji yana msaada mkubwa kwako. Kama utojali, tushirikiane.
Andunje, yani kiukweli mimi kwa sasa nipo tayari kufanya jambo lolote, sehemu yoyote na kwa wakati wowote, ili mradi tu mwanangu Moni awe salama na rafiki yangu Kizibo. Kama utojali, hata sasa hivi niko tayari. Ongoza njia tukatafute maji ya maiti.
Aingondo aingondo mwana mama alila alila. Aingondo
Mzee, heshima yako, shikamoo.
Marahaba. Karibuni. Karibuni mkae.
Samahani mkuu, tunahitaji maji ya maiti, tusaidie tafadhali.
Wewe. Kwa hiyo mmekuja kunisanifu sio? Mmekuja kunizihaki ndani ya himaya yangu. Tena mmekaza sura kweli. Msitake nikawageuza mkawa misukule. Tena kama huu msukule mrefu, huu ndo utalima sana. Sivunjiane heshima. Semeni kilichowaleta, sio mnaongea ongea ujinga tu.
Mkuu, hatujaja hapa kwa nia mbaya. Sisi tuna matatizo makubwa sana na tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta msaada wa maji ya maiti. Tumepita miji mingi huko, lakini hatujaenda kuomba msaada sehemu nyingine tofauti na kwako, kwa sababu tunaamini we ni mtu mzito, huwezi kukosa maji ya maiti. Kwa tumekuja tunaomba utusaidie, tuna majanga makubwa sana. Na tena nakuahidi, ukitufanikishia jambo hili likaenda kama ambavyo tumelipanga, utafurahi, kwa sababu tutakupa vitu ambavyo we mwenyewe hutajutia kwa msaada uliotupa.
Emshika kaka pesa kasukari.
Yenyewe ya Kitanzania. Oh. Kwa hiyo mnataka kusema kwamba that money it is mine. Basi sawa. Nisubirieni hapo.
Sawa mkuu.
Sawa. Yalikuwepo mengi mengi. Sasa na mimi nimejibakishia kidogo. Si unajua? Sasa hapa nashindwa kuelewa. Kati yenu hapa nani mkuu wa msafara?
Mimi hapo.
Kwa hiyo wewe hapo kimo cha bure eh?
Mkuu wa msafara ni huyu, unaweza ukamkabidhi tu tukaondoka.
Kamata. Kamata vizuri.
Tunashukuru sana mzee.
Kwenda bwana. Haya, mkukumbe masaro. Bila shaka umeshakamilisha kazi niliyokupa Ndunje.
Ndiyo mtaalamu.
Vizuri sana. Andunje, una akili sana. Haya, mkukumbe masaro. Ndio maana nakuamini. Nikabidhi huo mzigo. Haya, mkukumbe masaro kimincha. Kazi nzuri sana. Mmepambana sana. Hapa sasa ndo kikomo cha matatizo yote yanayotokea. Naenda kutengeneza na kusuluhisha na kusonsola vitu vyote, mambo yanakuwa mlua kabisa.
Yuko wapi?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Mustaki kuniambia kwamba yule mtu mmeshamkabidhi mzigo niliyokuagiza Ndunje?
Mtaalamu, mzigo tumekukabidhi, nashangaa unayeyuka tena unarudi tena.
Waya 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 waya, lioba mkukumbya masalo wa nyancharamunya. Haya, mambo gani umefanya Ndunje? Na kuona una akili lakini kumbe hamna kitu, ni zero kabisa. Mliomkabidhi sio mimi. Aka ni kamchezo kamefanyika, ni kamchezo kamefanyika. Ameelekea wapi huyo mtu?
Wewe hivyo hivyo umechukua mzigo, umeyeyuka. Ulikoelekea hatujui.
Haya, lioba mkukumbya masalo kimincha. Aka ni kamchezo kamechezwa, kamchezo kamechezwa.
Oa. Tutoke bwana.
Tulia,